Upungufu huu tumekuwa tunashirikiana na taasisi mbalimbali ili kuweza kufikisha huduma za kibingwa zile ambazo sisi tunazikosa. Tumewahi kushirikiana na Ocean Road kwa ajili ya kansa, tumewahi kushirikiana na Mbeya kwa ajili ya matibabu mbalimbali, kwa mfano macho, mifupa na huduma za mkojo. Lakini vile vile kwa sasa, kwa wiki hii tangu tarehe 20 tumekuwa tukishirikiana na wenzetu wa JKCI. Tumeweza kuona wagonjwa 544 mpaka sasa hivi.
Aidha, kaimu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Asha Lesa Izina, amesema lengo la kambi hiyo ni kusogeza huduma kwa wananchi kupitia Wizara ya Afya ambayo imewezeshwa na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuwapunguzia gharama wananchi kufuata huduma hizo umbali mrefu.
Kubwa hasa la huduma hii ya tiba mkoba ambayo inatolewa ni kwa ajili kwanza ya kuweza kutoa huduma za kibingwa kwa wananchi ambao wana uhitaji, lakini kutoa mafunzo pia kwa wale watoa huduma ambao wapo, pamoja na tukiongelea na madaktari bingwa ambao wapo katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa.
Katika idadi hii ya wananchi, wananchi 40 wamepewa rufaa ya haraka kwa ajili ya uchunguzi na matibabu zaidi katika taasisi yetu ya moyo. Hizi takwimu zinatuonyesha kwamba hata katika hii miji midogo ambayo inakuwa, maradhi ya moyo na maradhi yasiyoambukizwa yapo kwa kiasi kikubwa, kama ambavyo tumeona 90% ya wote waliofika wana maradhi mbalimbali na vihatarishi mbalimbali vya moyo.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi walionufaika na huduma za madaktari bingwa wamesema kuwa ujio wa huduma hiyo umekuja wakati mwafaka, kwani hivi sasa wananchi wengi wamekuwa wakitumia gharama kubwa kufuata matibabu hayo nje ya mkoa huo. Hivyo wanaiomba serikali kuwe na utaratibu wa mara kwa mara kwa kliniki hizo.
Shukuru kwa huduma ni mama ametuletea, kwa kutuletea madaktari bingwa, kwa sababu watu wengine hatuna uwezo wa kufika huko, sijui Mbeya, Muhimbili, tunashindwa kufuatana na kipato chetu duni, ila kwa hii mama aliyotusaidia tunamshukuru sana.
Tumefurahi na tumenufaika nacho kwa huduma waliotuletea. Tunamuomba Mama Samia haendelee kutukumbuka kama alivyoweza kutukumbuka kutuletea madaktari bingwa, kwa sababu hatuna uwezo wa kwenda Muhimbili wapi kutokana na huduma zetu hafifu.